Hapa ni katika kivuko cha Magogoni Kigamboni jijini Dar es Salaam, mahali ambapo huduma ya usafirishaji wa abiria baina ya Magogoni na Kigamboni inafanyika. Utakumbuka siku ya Jumatatu tarehe 13 Juni mwaka 2022, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA ulizindua rasmi ushirikiano baina yao na kampuni ya Azam Marine ambao utawawezesha kutumia vivuko vya Azam Marine SeaTex kwa ajili ya kupunguza kero ya usafiri kwa wananchi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam wakati wakiendelea kufanya ukarabati wa vivuko vingine. Kampuni ya Azam Marine imetoa vivuko viwili ambavyo kila kimoja kina uwezo wa kubeba watu 250 kwa wakati mmoja, na TEMESA wameelezea kuwa wataweza kufanya safari mara nyingi zaidi kwa siku kwa kuwa vivuko hivyo vinatembea kwa haraka zaidi, lakini pia kuna gharama ambazo wamekubaliana na Azam ambazo TEMESA watalipa, huku watumiaji wa huduma hiyo wakiendelea kulipa gharama zile zile za awali za shilingi 200 kwa safari moja. Vivuko hivi vinaanza kufanya kazi ya usafirishaji kuanzia alfajiri hadi saa 4 asubuhi na saa 9 alasiri mpaka majira ya jioni, huku wananchi wengi zaidi wakionekana kuvutiwa na vivuko vya SeaTex kuliko hiki cha Magogoni kutokana na uharaka wake. Chini ya dakika 10 unavuka na kuendelea na shughuli zako.
Mtazamaji wa Ayo TV, unaweza ukaona namna SeaTex ambavyo inakimbiliwa. Abiria wengi wamependelea kukitumia kivuko hiki tofauti na kile cha zamani kutokana na uharaka wa kivuko ama kivuko hiki cha SeaTex ambacho kimekuwa kikifanya safari zake hapa.